Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, wengi tulishuhudia sakata zima la mrembo Havel, namna ambavyo alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kutangaza wazi kwamba yeye ni mrembo ambaye anatembea na superstar mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na akamtaja msanii Diamond Platnumz kwamba ni mwanaume wake na anampenda sana. Ni kama vile Havel anajiamini kwa kiasi kikubwa sana. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinampa ujasiri huyu bibie Havel. Ukiangalia ni binti mdogo tu, yani hawezi kabisa kuendana marika na msanii Zuchu. Ukiangalia yeye Zuchu tayari yupo ndani ya ndoa na msanii Diamond Platnumz, lakini anajitokeza mrembo kama Havel, basi anaamua kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuvuruga penzi la msanii Diamond pamoja na msanii Zuchu. Na tulishuhudia bana mrembo Havel aliweza kupigiwa simu katika media kubwa sana hapa nchini Tanzania, media ya MyTV, akaweza kuulizwa na Maimartha, bana wewe mrembo, tunasikia stori zako hivi na vile, imekuwaje kuwaje, inakuwaje unatembea na mme wa mtu alafu unaanza kujitangaza eti kwamba amenipangia chumba na namna gani vipi? Lakini baadaye kubwa zaidi Havel akadai kwamba familia nzima ya msanii Diamond Platnumz inamfahamu kuanzia Mama Dangote, Esma Platnumz, wote hao wanamfahamu na wala hizo sio shida zake, na yeye binafsi anakuambia ana play part yake. Sasa Havel ameweza kuzua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na tulishuhudia hivi juzi kati aliweza kupost picha kwamba yupo hospitalini. Watu walicomment sana, wengine wakiwa wanadai tayari Zuchu amekwisha mloga, tayari Mzanzibari ameweza kwenda Zanzibar kwa ajili tu ya kumtengeneza huyu mchepuko wa mume wake kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz. Hayo yote yalikuwa ni mawazo tu ya mashabiki, lakini pia ni comment ambazo zilisababisha watu wengi sana wakawa wanazungumza tofauti tofauti, kwa sababu tu Havel aliweza kulazwa hospitalini, na hiyo yote ni baada tu ya yeye kujitangaza wazi kwamba ana mahusiano yake mapenzi na msanii Diamond Platnumz, ikapelekea mashabiki wakawa wanamuhisi Zuchu kwamba huenda bana Zuchu ameweza kumtengeneza, Zuchu ameenda kumloga huko kwao Zanzibar. Sasa baada ya hizo story kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wakawa wanatamani kufahamu vizuri huyu Havel ni wa wapi, huyu Havel ametokea wapi, amekutanaje na msanii Diamond Platnumz. Siku ya leo bana Juma Lokole kupitia Lokole hapo ameweza kuanika huu umbea wote na kuweza kuonesha ni kwa namna gani basi Havel aliweza kukutana na msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Juma Lokole akawa anaelezea ni kwa namna gani Havel na Diamond walikutana. Kwanza kabisa unaambiwa bana kulikuwa na party kubwa tu ambayo ilikuwa inafanyika maeneo ya pale Dodoma. Kuna moja ya klabu kubwa sana za kifahari pale Dodoma. Basi msanii Diamond na yeye pia alikuwepo maeneo ya Dodoma. Sasa akaona ni wapi niende nkale bata. Bana alienda katika hiyo klabu kubwa ambayo basi aliweza kuelekezwa, alienda na mabodyguard wake. Basi ili mradi tu kwenda kuenjoy, na kama ambavyo tunafahamu bana msanii Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, hivyo basi aliamua kutulia katika hiyo klabu na yeye pia kuenjoy na kufanya mambo yake. Sasa Havel namna ambavyo na yeye pia alikuwepo katika hiyo klabu, basi ikapelekea yeye na msanii Diamond wakakutana, na kukutana kwao moja kwa moja Havel yeye binafsi ndiye ambaye aliweza kuelezea history kwamba alikutana na msanii Diamond, basi baadaye akaweza kuwaagiza walinzi wake kwamba meza ambayo aliyokuwa amekaa Havel pamoja na marafiki zake ijazwe vinywaji vya kutosha, warembo wa enjoy, warembo wanywe, lakini pia warembo waweze kujisikia wako na msanii Diamond Platnumz katika hiyo klabu. Sasa baada ya Havel kuona kwamba msanii Diamond ni kama vile amemuelewa, basi moja kwa moja msanii Diamond akatuma mlinzi wake kama kawaida kwamba niombee namba kwa yule dada, naomba nipate namba zake. Basi baadaye Havel kwa nini amnyime msanii Diamond Platnumz namba na asizane basi kwa hii Tanzania kama kutatokea mwanamke ambaye ameombwa namba na msanii Diamond Platnumz akakataa kwa sababu tu Diamond ana pesa na kitu ambacho wanawake wengi wanapenda ni pesa. Havel akatoa namba, ikawa ndo mwanzo wa kuwasiliana na msanii Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole anakuambia baada tu ya Havel kutoa namba kwa msanii Diamond, Diamond alipofika hotelini ule usiku, basi akampigia Havel kwamba kuanza kujuana naye, wewe ni nani na nini, wewe ni mwenyeji wa hapa Dodoma na namna gani vipi. Na baadaye basi Havel akamwelewa mshikaji, basi ikatokea la kutokea, yani Diamond katika hoteli ambayo alikuwa amepanga, basi ilibidi Havel aletwe pale katika ile hoteli, na ilikuwa ni mwanzo mzuri sana kwao. Na Juma Lokole anakuambia huo umbea amepata katika mbea wake mmoja Ameweza kumpigia simu na akampa umbea wote na ushahidi anao. Juma Lokole anakuambia sitaki tu kuumwaga umbea huu kwa sababu tunajua ndoa ya bosi wake itakuwa hatarini. Na Havel namna ambavyo alilala na msanii Diamond katika ile hoteli, bana, anakuambia hawezi kabisa kusahau kwa sababu ilikuwa ni siku muhimu sana kwake, na kama ambavyo tunajua msanii Diamond hanaga show mbovu kwa warembo. Ukiangalia surprise ilikuwa za kutosha, chumba kilikuwa kimepambwa vizuri, ili mradi tu kumkaribisha Havel katika himaya yake. Sasa baadaye walienda msanii Diamond akamaliza shughuli zake pale Dodoma, basi akarudi Dar es Salaam. Sasa mawasiliano yalikuwa bado yanaendelea na msanii Zuchu alikuwa bado hajafahamu hilo swala. Sasa baadaye msanii Diamond Platnumz akaweza kuzungumza na Havel kwamba kwa nini unaishi Dodoma usije kuishi hapa Dar es Salaam. Sasa unaweza kuona ni kama vile Diamond alinogewa. Diamond akaona kwa nini bwana huyu mrembo nisimvutie hapa karibu. Sasa Juma Lokole anakuambia baada tu ya yule mrembo kuulizwa vile, basi yeye mwenyewe akajimaliza kwamba hapa Dodoma hamna chochote ninachokifanya, nipo tu naishi na marafiki zangu, hivyo basi kama utataka nije niishi Dar es Salaam, basi sharti moja, unipangie chumba, unifungulie biashara, basi mimi nitakubali kuja. Sasa Diamond Platnumz akaweza kuagiza walinzi wake waweze kufanya utaratibu mzima na waweze kuzungumza na huyo binti kwamba aweze kufika hapa Dar es Salaam. Baadaye akifika basi atafutiwe apartment, akodiwe, kila kitu kiwepo ndani ya nyumba, ili mradi tu huyu mrembo aweze kufika Dar es Salaam. Baadaye Havel akaweza kufika Dar es Salaam na unaambiwa mambo yalitaradadi kwa sababu siku ya kwanza huyu mwanadada Havel anafika Dar es Salaam, basi msanii Diamond Platnumz alikuwepo katika hiyo apartment, akamkaribisha, wakaenjoy bana, wakafanya mambo mengi sana. Sasa Havel akawa anatamba sana kwa marafiki zake. Baadaye kweli akafunguliwa biashara pale maeneo ya Sinza, basi mapenzi yakaendelea, upendo ukaendelea, lakini Havel ni kama vile hakutamani sana iwe siri, aliamua kuanika kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuonesha wazi kwamba ni kwa namna gani amempenda sana msanii Diamond na anatamani aolewe hata mke wa pili kwa msanii Diamond Platnumz. Hiyo story Juma Lokole tayari ameweza kuianika kupitia Lokole hapo na kuonesha ni kwa namna gani bana bosi wake hawezi kabisa kuacha mambo ya kitoto au kuacha uhuni. Ukiangalia Diamond ni mara nyingi tu anamsaliti Zuchu na Zuchu baadaye anamsamehe na mambo yanaisha, lakini kwa hili la Havel sidhani kama Zuchu ataweza kuvumilia, lakini tunamjua Zuchu wetu, yeye ni dada wa kusamehe, yeye ni dada wa kuvumilia, huenda akavumilia na hili pia likapita na wakaendelea na maisha kama kawaida. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.